Kuna mengi ya kusimulia katika historia ya Michael Jackson. Karibu tena katika mwendelezo mwingine wa historia hii ya mfalme wa pop. Baada ya kuachana na kaka zake na bendi ya familia The Jackson 5, Michael Jackson alianza kazi ya muziki peke yake ambayo ilifikia kilele wakati wa albamu yake ya mwaka 1982 Thriller, ikawa albamu iliyouzwa vizuri zaidi. Alijitangaza kuwa mfalme wa pop na kwa miongo kadhaa aliendelea kutumbuiza kwa kuandaa matamasha yaliyoingiza mapato ya juu zaidi, kuvunja rekodi za muziki na kutawala chati mbalimbali. Kifo chake cha ghafla na cha kutatanisha mnamo Juni 25 mwaka 2009 hakijapunguza umaarufu wake. Michael Jackson alikuwa sio tu mburudishaji na mtumbuizaji bora wakati wote, bali ni mwanamuziki aliyefanikiwa zaidi wa karne ya 20. Alikuwa mwimbaji mahiri, dancer, mtunzi wa nyimbo, mfadhili na mwanaharakati. Mfalme huyu wa muziki wa pop alikuwa na yote ya kujivunia. Hata leo ikiwa ni miaka 13 toka kifo chake, MJ bado ana mvuto mkubwa na ushawishi kwa wasanii wengi maarufu na chipukizi duniani. Licha ya mafanikio yake kama icon wa kimataifa wa muziki wa pop, ilikuwa ni maisha binafsi ya Michael Jackson na tabia isiyo ya kawaida ambayo mara nyingi iliteka vichwa vya habari. Kwa mujibu wa daktari wake Dr. Conrad Murray, nyota huyo alipenda sana maisha binafsi ya faragha. Kulikuwa na uvumi na madai kuhusu Jackson kuteswa kihisia na kimwili alipokuwa mtoto, na pia alijiingiza katika kesi ya unyanyasaji wa watoto ambayo ilimfanya kuwa mtuhumiwa wa kwanza. Maisha ya MJ kwa ujumla yalikuwa ya kutatanisha, yaliyojawa na faragha. Watu wake wengi wa karibu wanamsema kama msanii aliyekuwa na aibu sana, na muda mwingi alipenda maisha ya usiri ya peke yake, kitu kilichomfanya asiingiliane na kuchangamana na marafiki kwa sana. Labda pengine mwonekano wake ambao kwa kadri miaka ilivyokwenda ulizidi kubadilika. MJ alikuwa na tatizo la vitiligo, ugonjwa wa kubadilika rangi ya ngozi unaosababisha maeneo ya ngozi kuwa meupe zaidi kuliko mengine. Wakati fulani pua yake ilionekana kuvunjika baada ya kufanyiwa na kupitia rhinoplasty nyingi zaidi. Huu ni upasuaji unaobadilisha umbo la pua. Lakini jambo ambalo watu wengi hawakufahamu ni kwamba huenda Jackson alikuwa akipitia taratibu za kubadilisha sura yake kabisa baada ya miaka mingi kwa kutaniwa na kuteswa na dhihaka kuhusu mwonekano wake. Kwa mujibu wa The Washington Post, baba na kaka zake walimdhihaki kwa kumpa jina la utani pua kubwa. Akiwa mtoto hadi anapokuwa kijana, MJ alionekana kuwa na pua kubwa. Je, inawezekana kwamba aligeukia upasuaji wa urembo ili kufuta kumbukumbu zenye uchungu za kudaiwa kuteswa na familia yake kihisia? Hatukuwa na shaka kuliamini hili, na pengine jambo hili limemfanya kukosa ujasiri wa kuchangamana na kumfanya aishi maisha ya kipekee yake, tena ya faragha ya hali ya juu, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa limeleta sintofahamu nyingi na kuvumbua mengi ya kutisha, ikiwemo hili la udhalilishaji wa watoto kingono. Michael Jackson hakutumia vizuri utoto wake kwa sababu ya majukumu ya kazi. Katika mahojiano na Rabbi Shmuley Boteach, alieleza jinsi alivyotamani sana kucheza nje kama mtoto wa kawaida, lakini alikuwa na shughuli nyingi za kurekodi muziki. Niliweza kuona kwa mbali tu bustani ng'ambo ya barabara, alisema, lakini ilinibidi niingie kwenye jengo lingine na kufanya kazi hadi usiku sana kutengeneza album. Nilikaa peke yangu nikichungulia dirishani nikiwatazama watoto wenzangu wakicheza huku machozi yakinitoka. Kutoweza kwa Jackson kudumisha hali ya kuchangamana wakati wa utoto wake kunaripotiwa kumdhuru. Alimwambia Boteach kwamba alijihisi mpweke sana nyakati fulani, huku akiwa hana rafiki wa kuzungumza naye, na hivyo aliketi chumbani mwake na kulia. Katika dokumentari ya kusikitisha Leaving Neverland ya mwaka 2019, washtaki wawili Wade Robson na James Safechuck wanashiriki hadithi zao za kile wanachosema kiliwapata mikononi mwa mwanamuziki huyu maarufu duniani Michael Jackson. Inachukua kama dakika kadhaa tu kwenye dokumentari ya saa 4 ya Leaving Neverland kutambua kwamba pengine urithi na hadhi ya Michael Jackson hautafanana tena, pengine kwa mitazamo ya watu baadhi au wengi. Washtaki hawa wanadai walinyanyaswa kingono kwa miaka mingi. Michael Jackson Estate inaiita dokumentari hii inayoelezea matukio ya unyanyasaji wa kijinsia waliopitia watoto hawa wawili kuwa ni ya kuchukiza na ya kijinga. Tangu ilipoachiwa kwa macho ya watu ulimwenguni, mabishano hayajabaki nyuma. Neverland Eneo la makazi alilomiliki Michael Jackson, ilitaja jambo hili la tuhuma kuwa jaribio la kuchukiza na la kusikitisha la kinyonyaji la kutaka kupata pesa kwa Michael Jackson, huku mashabiki wake wakiripotiwa kutoa vitisho dhidi ya mkurugenzi aliyeongoza dokumentari hiyo ya kusikitisha ambaye ni Dan Reed. Tuhuma hizi zilileta maandamano mtandaoni, vikafanywa na vikundi vyenye mitazamo mikali hasa vya mashabiki wa MJ. Reed, ambaye ni mwongozaji wa dokumentari hiyo, alishiriki ushuhuda wa kina wa wanaume wawili kwa wakati huo wakiwa watoto wadogo wakimtuhumu Jackson kwa unyanyasaji wa kingono. Ingawa kesi za awali za mahakamani zingeweza kuwa ngumu na washitaki wa hapo awali waliitwa wadanganyifu, ni vigumu kufikiria dokumentari hiyo iliyoundwa kwa umakini na maelezo ya kutisha kukataliwa kwa urahisi sana. Wahanga wote wawili wa kunyanyaswa kijinsia walikuwa na umri wa chini ya miaka 10 walipofahamiana na Jackson, na wote wawili walikuwa na shauku kubwa ya kuingia kwenye sanaa. Michael aliwachukua na kisha kudhulumu utu wao kwa muda mrefu. Mshtaki wa kwanza ambaye tunasikia kutoka mwanzoni ni Wade Robson, ambaye katika umri mdogo alianzisha ushabiki mkubwa kwa Jackson. Kuta zake chumbani zilipambwa kwa mabango na picha za MJ. Alipendelea kucheza akiwa na umri wa miaka 5 katika shindano mojawapo ambalo tuzo yake ilikuwa ni kukutanishwa na kumuona MJ. Wade alishinda na wawili hao walikuza urafiki wa karibu. Mshtaki wa pili, James Safechuck, alikutana na Jackson baada ya kupata jukumu muhimu katika tangazo la Pepsi. Vilevile wawili hao walianzisha urafiki katika umri mdogo, na kufikia umri wa miaka 10, James alikuwa akiandamana na MJ kwenye ziara na matamasha yake. Ni James ambaye anaelezea kwa mara ya kwanza kumbukumbu yake ya urafiki wao kugeukia ngono na Michael Jackson. Mapema sana MJ anasemwa kumtambulisha mtoto huyo na masuala ya kujichua. MJ aliona kama ni aina ya kiunganishi na ilianza kile anachoelezea kama uhusiano wa wanandoa, hasa wakati wawili hao walipoachwa peke yao katika vyumba vya hoteli. Kwa wakati huo mama yake na James, ambaye alikuwa akiongozana na mwanaye hasa katika matamasha ya MJ, alishangazwa na hali ya yeye kuwekwa katika sehemu ya chini ya vyumba vya hoteli, Jackson akihakikisha kuwa anazuia ugunduzi wowote unaoweza kuonekana. James anakumbuka kwamba siku moja aliamka na kudhalilishwa kingono na MJ. Pia alimwambia mvulana huyo mdogo kuwa yeye ndiye tukio la kwanza la ngono la Jackson na kwamba hii ilikuwa njia inayokubalika ya kufurahia mapenzi yako. Wakati Neverland Ranch ilipojengwa, ikawa rahisi kuhakikisha faragha. Inaonekana kuwa mbaya, lakini ni kama vile unapochumbiana na mtu kwa mara ya kwanza, James anaeleza. Baada ya kuorodhesha nafasi nyingi kwenye jumba hilo ambapo Jackson angemtusi na kumdhalilisha kingono. James anadai kwamba Jackson alimsukuma mbali na familia yake na kumsogeza karibu zaidi katika maisha yake ndani ya jumba hilo kubwa la kutisha. Wade anadai kuwa unyanyasaji wake ulianza akiwa na umri mdogo zaidi, alipokuwa na umri wa miaka 7 pekee. Familia yote ilikaa Neverland na baadaye Jackson alimshawishi mama Wade na aliruhusiwa kuwa peke yake na kijana huyo kwa siku 5. Mimi na wewe tuliletwa pamoja na Mungu, Michael Jackson alimwambia Wade huku akidaiwa kushiriki naye katika matendo kadhaa ya ndoa. Alimwambia Wade pia kwamba wanawake hawakupaswa kuaminiwa na akaonya kwamba ikiwa mtu yeyote angejua, wote wawili wangefungwa jela. Katika mojawapo ya matukio ya kustaajabisha sana, James anakumbuka harusi ya kejeli ambayo wenzi hao walikuwa nayo, iliyokamilika na pete ya harusi ambayo bado anaimiliki na kuionyesha kwa kamera alipokuwa akihojiwa. Anadai Jackson angemzawadia vitu vya thamani kama token ya kujihusisha na ngono. Bado ni vigumu kwangu kutojilaumu, Wade alisema huku mikono yake ikitetemeka. Mnamo mwaka 1993, Jackson alishutumiwa hadharani kwa unyanyasaji wa kijinsia na Jordan Chandler aka Jody. Hali hii ilimfanya ajirudishe katika maisha ya wavulana wote wawili, James na Wade, akidaiwa kuwafundisha jinsi ya kujibu maswali yoyote. Kesi hiyo hatimaye ilitatuliwa nje ya mahakama. Siri zitakutafuna, James alisema huku akielezea uharibifu wa muda mrefu wa madai ya unyanyasaji. Yeye na Wade wameteseka kutokana na mafadhaiko, kujichukia na wasiwasi, na wametatizika na uhusiano wa kifamilia. Wakati fulani kwa huzuni, James aliongeza, sifikirii kwamba wakati umponya mtu, inazidi kuwa mbaya zaidi. Dokumentari hii pia inaangazia wajibu wa wazazi.
Pia inachunguza sababu tata za uamuzi wao wa kukaa kimya kwa miaka hii yote. Hatuwezi kubadilisha kile kilichotokea kwetu, Wade ambaye sasa na umri wa miaka 36 alisema. Wote wawili walikumbwa na kupokea vitisho vya kuuawa kutoka kwa mashabiki wa Michael Jackson baada ya kutoa shuhuda hizi. Mnamo mwaka 2013, Wade Robson ambaye alikuwa ametoa ushahidi katika kesi ya nyuma sana ya mwaka 93 kwamba Michael Jackson hakumtenda vitendo hivyo, aliwasilisha kesi ya fidia ya dola bilioni 1.5 dhidi ya Jackson, akidai kuwa Jackson alimdhulumu na kutenda kingono zaidi ya miaka 7 na kumtenda kingono zaidi ya miaka 7 alipokuwa mtoto. Mnamo Mei mwaka 2015, Judge Michelle Beckloff alitupilia mbali kesi dhidi ya tuhuma kwa Jackson, akisema dai la Robson halikuwa la wakati. Robson pia aliwasilisha kesi dhidi ya makampuni ya Jackson ambayo ilitupiliwa mbali mwaka 2017 wakati hakimu alipoamua kuwa makampuni ya Jackson yasingeweza kuwajibika kwa kesi ya Wade Robson kuhusu tuhuma za kudhalilishwa kingono kwa MJ. Mnamo mwaka 2014, James Safechuck alifungua kesi na wakili sawa na Robson dhidi ya Jackson. Safechuck alikuwa ametoa ushuhuda wa kiapo wakati wa tuhuma za mwanzo kabisa kuwa hajawahi kunyanyaswa kijinsia, na akasema kuwa alitambua kuwa alidhulumiwa kiutu aliposikia madai ya Wade Robson. Alidai kuwa alikuwa amenyanyaswa kingono na Jackson zaidi ya mara 100 katika miaka 4 na kwamba alikuwa ameaminishwa na MJ kuwa matukio hayo yalikuwa matendo ya upendo. Mnamo mwaka 2017, kesi yake ilitupiliwa mbali na mahakama kwa kigezo cha muda. Mnamo Machi 2019, dokumentari ya hali halisi kuhusu madai hayo Leaving Neverland ilionyeshwa na kusababisha uchunguzi zaidi wa Michael Jackson. Mnamo Januari mwaka 2020, kesi za Robson na Safechuck dhidi ya makampuni ya Jackson zilifufuliwa na mahakama ya rufaa ya California kupanua sheria ya vikwazo vya kesi za unyanyasaji wa watoto kingono. Mnamo Oktoba 2020, kesi ya Safechuck dhidi ya makampuni ya Jackson ilitupiliwa mbali. Hakimu msimamizi aliamua kwamba hakukuwa na ushahidi kuwa alikuwa na uhusiano na kampuni za Jackson au kwamba walikuwa na wajibu wowote wa kisheria wa kumlinda dhidi ya madai ya unyanyasaji wa kingono. Mnamo Aprili mwaka 2021, kesi ya Robson dhidi ya Jackson ilitupiliwa mbali na mahakama ya juu ya LA kwa sababu hiyo hiyo. Mawakili wa Robson wanasema wanapanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo, lakini tusubiri kusikia lolote mwaka huu 2022 juu ya tuhuma hizi nzito zinazomkabili marehemu Michael Jackson. Kwa ufupi, haya ni mambo ambayo yalishika vichwa vya habari ulimwenguni kuhusu mwanamuziki huyu nguli duniani. Michael Jackson kwa kipindi kirefu aliandamwa na tuhuma hizi na hadi alipofariki ameacha tuhuma hizi zikimwandama ingali alikuwa ameiaga dunia tayari. Msanii huyu ambaye anashikilia rekodi ya kuwa na tuzo 23 za Guinness World Records, tuzo za Billboard 40, Grammy 13 na 26 za American Music Awards, anajiweka katika chati za juu kabisa kama msanii wa kipekee duniani. Ingawa tuhuma hizi za kusikitisha zimeleta ukakasi mkubwa kwa watu na mashabiki wake wengi, wanashindwa waamini lipi. Pengine mapenzi makubwa ushabiki kwa mwanamuziki huyu yanaleta ukungu katika fikra na maamuzi yao ya kipi waamini. Documentary ya Leaving Neverland kwa kiasi kikubwa imeibua mengi ya kustaajabisha ya kuwaweka watu wengi duniani midomo wazi. Lakini je, wajua kuwa moja, msanii huyu alitengeneza historia kwa kuwa msanii wa kwanza kushinda tuzo 8 za Grammy katika usiku mmoja mwaka 1984, kutoka kwenye album bora ya mwaka Thriller hadi rekodi ya mwaka ya Beat It. Yeye ni mmoja wa wasanii wachache walioshinda Grammy nyingi zaidi kwa miaka ya 80. 2, MJ alikuwa na tatizo kali la fungus wa miguu, kitu kilichompelekea kukaribia kuoza miguu. Soksi miguuni mwake ilikuwa ni njia ya kuficha tatizo hili kwa hofu za aibu. Daktari wake Dr. Conrad Murray alisema nyota huyo alisumbuliwa sana na faraga hadi kwamba katika miaka mingi alikataa kuruhusu mtu yeyote kuona miguu yake, achilia mbali kuitibu. Daktari wake aliweka bayana haya katika wasifu wake wa mwaka 2016 akiuita This Is It. Aliandika yote. Ingawa daktari huyu alihukumiwa na kukaa jela miaka 4 kwa tuhuma za kuua bila kukusudia kwa kutoa dozi isiyofaa kwa mteja wake Michael Jackson, hivyo kupelekea kifo chake. 3, MJ ni mmoja kati ya wanamuziki wanaoingiza mkwanja mrefu zaidi katika umauti wake ukilinganisha na alipokuwa hai.
Kwa mujibu wa jarida la Forbes, mwaka 2021 Michael Jackson aliingiza kiasi cha dola milioni 30 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 69.2 na nyimbo zake kusikilizwa mara bilioni 1.3. Michael Jackson ameacha watoto watatu hadi umauti wake ulipomkuta. Mtoto mkubwa kati ya watoto hao watatu ni Michael Joseph Jackson Jr. aliyezaliwa Februari 13 mwaka 97 katika kituo cha matibabu cha Cedars-Sinai huko Los Angeles. Mama yake alikuwa mke wa pili wa Jackson, Debbie Rowe. Wa pili ni Paris Michael Catherine alizaliwa Aprili 3 mwaka 1998 na alipewa jina la jiji ambalo alizaliwa. Na wa mwisho ni Prince Michael Jackson wa pili aliyezaliwa mnamo Februari 21 mwaka 2002 na mama mzazi ambaye jina lake halikutajwa. Bila shaka umejifunza mengi katika makala hii inayomhusu Michael Jackson. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.